Lakini pia Mheshimiwa Spika, nitaomba niseme jambo moja. Wanaume wa nchi hii wanapenda sana kujadili mpira na wanapenda sana kujadili siasa kuliko ambavyo wangeweza kujadili masuala ya kuhamasishwa kwenda kupima virusi vya ukimwi. Yaani ukiwakuta kwenye majadala ya mpira, mjadala wa ukewenza pamoja na mjadala wa masuala mazima haya ya siasa, wangetumia effort hiyo kuhamasishana kwenda kupima virusi vya ukimwi, leo hii tungesaidia wakina mama. Maana wanaume hawa kwenda kupima ukimwi wanasubiri mwanamke ashike ujauzito akapime ndio wao wapate majibu yao. Na wakati kila mtu ana immunity zake, kila mtu ana kinga zake. Kwa hiyo nataka niwaombe sana kaka zangu, baba zangu, marafiki zangu, ile nguvu mnayotumia kujadili Simba na Yanga, ile nguvu mnayotumia kujadili siasa na ile nguvu mnayotumia kujadili ukewenza, ihamisheni, ipelekeni kwenye masuala ya kupima ukimwi na virusi vya ukimwi. Lakini tena Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, bado niko hapo hapo kwa wanaume wa nchi hii, kwamba Mheshimiwa Spika, tumezungumza ama tumeambiwa swala zima ya madhara ya ukeketaji, lakini wanaume hawa ndio watu wa kutusaidia sisi.
Taarifa.
Wao waliokeketwa hata waoa, sina shaka itakuwa ni njia, itakuwa ni mwarobaini wa kusaidia kupunguza ukeketaji. Mheshimiwa Spika, mchango wangu mwingine uko kufuatia lile suala, natoka sasa hapo kwa wanaume. Mchango wangu mwingine uko kwa kufuatia suala zima alilolizungumza Askofu Gwajima kuhusiana na chanjo ya korona na madhara yake. Mheshimiwa Spika, nikiwa kama mjumbe wa kamati ya masuala ya ukimwi, tulipata fursa kutembelewa na watu wenye hii dawa inaitwa Fight. Oh, nakushukuru Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Dakika moja, hebu elezea dawa gani?
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nataka kuizungumzia hii dawa Fight Exponent. Mheshimiwa Naibu Spika, imeonekana kusaidia watu wengi sana kwenye masuala ya korona. Lakini dawa hii inapata changamoto kwamba na kwa bahati nzuri mkemia mkuu ameshasema kwamba ameicheki na amethibitisha kwamba inafaa kuwa ni medicine, lakini inatambulika kama supplementary. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, na inauzwa ghali 150,000. Ili kuwasaidia Watanzania waweze kuipata hii dawa, ikianza kufahamika kama ni medicine, madokta wakiweza ku prescribe, ina maana itauzwa madukani kwa bei rahisi, tutaweza kusaidia watu wetu na janga zima la corona. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi. Naunga mkono hoja.
Nadhani tunarudi pale kwenye umuhimu wa hizi dawa zetu za asili, lakini kutambua dawa zote zinazoweza kutusaidia katika hili janga.